Hello Singida na Central Zone. Mbele yenu ni Emmanuel Eugene Shao, mkurugenzi mtendaji wa Narina Empire. Ujio wetu umekuja kivingine. Lengo letu kubwa ni kuwapa burudani wakazi wa Singida na viunga vyote vinavyozunguka Singida. Tarehe 8 mwezi wa 8 tutakuwa na msanii anaitwa G Nako, wengi mnamfahamu, ni famous. Atafanya burudani ndani ya Narina Empire. Hii sio kukosa. Wakazi wa Singida, kwenu ni burudani, lakini mbili, mwambie rafiki amwambie rafiki, waeleze marafiki, tujumuike pamoja siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ndani ya Narina Empire. Kiingilio tutakuwa na VVIP 250,000, VIP 30,000 na nomo city ni shilingi 20,000. Usikose. Tiketi zitapatikana kuanzia kesho Narina Barbershop. Tiketi zinapatikana Narina Barbershop.
Wanapenda kuniita Shishbashi, pia unaweza kuniita nembo ya mtaa, wakazi wa Singida. Hii ni historia moja kubwa sana, jambo ni kubwa na ni zito kinoma noma, na upasi kukosa wanangu. So unajua bana, show kubwa sana itakuwa ni tarehe 8, tutakuwa na mtu mzima G Nako GG wala wala. Tunajua kwamba ni show moja kibabe sana ambayo inakuja kufanyika ndani ya Narina Empire Night Club, chimbo moja la kijanja, chimbo ambalo kiukweli limekuja sura mpya na muonekano wa kipekee. Oye, hii hakuna kukosa wanangu. Mwambie mwenzako, mwenzako amwambie mwenzake na mwenzake amwambie mwenzie. Mwambie hivi, Singida tunazima zote, tuna chuni moja mjini, ni Narina Empire Night Club wanangu. Usalama ni wa kutosha, vibe kama lote, tumezima zote, sehemu ni moja tu wanangu. Asikwambie mtu ni wapi, bali Narina ndo sehemu moja wanangu, ndiko ambako kwenye stage ni moja tu ambalo anakuja kupanda mtu mzima G Nako G wala wala bana, surprise zitakuwa ni nyingi kinoma noma. Unajua ni siku gani? Basi siku moja tu wanangu ya kihistoria, Jumamosi tarehe 8 ya mwezi wa 8, tuna matumaini inakuwa ni sikukuu ya wakulima wanangu. Sasa usikose wanangu, Singida ni moja tu mwanangu, nembo ya mtaa nipo mjini, takuwa na jina lako wanangu, usikose wanangu, ukikosa utaniuzi. Oe, acha mwanangu, pendeza, baki janja, shine kifyade zaidi. Tukutane sehemu moja ndani ya Narina Empire Night Club, chimbo moja la wajanja, tumezima zote, ni Narina. Usiku wa G Nako wanangu, usiku wa G Nako, watoto wazuri. Oe, Singida mwanangu inasimama, Singida inasimama, Singida inasimama, asikwambie mtu.
Hi guys, habari zenu? Kwa majina naitwa Esther au unapenda ukaniita Ray. Niko hapa kuwakaribisha siku ya Jumamosi. Kiwanja ni kimoja tu, Narina Empire, ambapo tutakuwa na msanii G Nako Warawara ambaye ataperform siku ya tarehe 8 Agosti ambao ni siku ya Jumamosi. Usipange kikosa, tuna vitu vingi. Kutakuwa kuna cocktail, mocktail, vinywaji vya kila aina. Pia bila kusahau tutakuwa na popcorn za moto ambazo ni nzuri sana. Karibuni sana Singida mjini, tunazima zote, tunawasha Narina Empire. Karibuni, chao.
Unawajua chawa? Sio chawa, watu ambao wanapenda kusifia vitu vizuri, kazi nzuri zinazofanyika. Hapa nimekutana na balozi wa Narina Empire, atatuambia yeye anaitwa nani, lakini pia kuelekea ujio wa msanii G Warawara Majinako hapa Narina Empire, yeye akiwa kama balozi msema mazuri, ha, vitu vizuri vinavyofanyika, amejiandaa vipi? Mambo vipi?
Ah, kama kawa brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Mkude, mwenyekiti wa cheni ndani ya mkoa wa Singida, chawa mkuu Narina.
Chawa mkubwa.
Uhakika baba.
Umejipanga vipi labda katika ujio wa G Nako?
Yaani kwanza nilivyojipanga kama mwenyekiti wa cheni ndani ya mkoa wa Singida, mtoto wa kwanza baba Narina, itakuwepo hiyo siku ya tarehe 8.
Okay.
Wanangu wa cheni wote. Yaani msanii akifika tu kwanza tunaenda kumpokea pale Dodoma, tunatoka naye Dodoma mpaka hapa. Sino zimetangulia mbele. Chawa lazima niwakilishe mji.
Sema Sino Ray.
Sino wa cheni.
Au sio?
Uhakika.
Watoto wazuri, warembo wazuri kutoka Singida na viunga vyake vyote, maeneo tofauti tofauti, wakaribisha.
Yaani kama mwenyekiti wa cheni ukisema chawa mkuu wa Narina, yani ukisema baba shop, ukisema ba na vilivyomo vyote, watoto wazuri wenyewe wanajua, simu lazima ziite. Na usije na kimbaumba, njoo na jibaba. Akisha unampukutua zote, unakuja na mshiko wa maana. Narina ni mmoja tu.
Hebu tuambie kwanza, una shilingi 2,000. Sawa, hauna bando lakini njaa inakuuma. Utachagua nini?
Yaani bora nisile, lazima niweke bando.
Kwa ajili ya nini?
Michezo alamu inalipa.
Au sio?
Uhakika baba.
Shukrani sana.
Uhakika kaka.
Ebana, mimi ni ripota wako nguvu John Hassan wa SNADAREAL TV. Leo hii nimetua hapa katika chimbo la burudani Narina Empire. Lengo ni nini? Ni kukuhabarisha ama kukuletea habari njema kabisa kuhusiana na msanii. Unataka kumjua? G Warawara all the way from Arusha. G Nako bana anakuja kukiwasha tarehe 8 mwezi wa 8 2026. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na uongozi wa Narina Empire, tuambie wao wamejipanga vipi katika ujio wa msanii G Warawara G Nako. Fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram, YouTube na Facebook kwa jina la SNADAREAL TV kwa ajili ya kupata updates mbalimbali na matukio kadha wa kadha yanayojiri katika mkoa wa Singida na viunga vyake vyote. Lakini nitakuwa na meneja pamoja na wasanii wa mkoa wa Singida kupiga nao story mbili tatu, waseme wamejipanga vipi juu ya ujio wa msanii G Warawara ama G Nako. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Tuambie unaitwa nani?
Asante. Kwa majina Dismas Deus Kagandika ambaye ndio general manager wa Narina Empire Lounge. Tumejipanga vizuri sana katika hii event ambayo tunaenda kufanya ya msanii wetu G Nako. Tumepanga kufanya tarehe 8 mwezi wa 8 2026.
Okay, mmejipanga vipi?
Tumejipanga kupokea wateja wetu katika mkoa wa Singida. Tumejipanga kupokea wateja kwa wingi wapate huduma nzuri katika eneo letu.
Okay, tuambie labda kutakuwa na kiingilio chochote kile au wanakuja tu kupata burudani?
Ya, katika event yetu tumepanga kuwa na viingilio ambaye tumepanga kiingilio tunagawanyika katika aina tatu, tuna VIP, VVIP na normal. VIP ni shilingi 30,000 ambaye mteja atalipa pale mlangoni, lakini VVIP tunauza meza shilingi 250,000 ambaye mteja atapata ofa ya waini moja champagne pamoja na mshikaki. Lakini kwa mzunguko au normal ni shilingi 20,000 ambayo itakuwa ni kiingilio cha mteja mmoja kuingia hapa ndani kushuhudia show.
Hebu tuambie kwanza, tiketi zinapatikana hapa mlangoni ama getini ama kuna sehemu zingine tiketi zinapatikana?
Ya, tiketi zinapatikana mpaka sasa hivi ziko tayari, ziko ofisini kwetu, lakini pia kuna maeneo jirani mengine ambayo tumejaribu kuweka kwenye ofisi zetu zingine. Kwa hiyo sio lazima tuuzie mlangoni tu, mpaka sasa tumeshaanza kuuza tiketi. Kwa hiyo tunakaribisha wateja kwa wingi waweze kuchukua tiketi, watapata mawasiliano kupitia matangazo yetu, waweze kufika mapema na kuweza kuchukua tiketi yao.
Bana, katika mitandao ya kijamii bana, habari kubwa kuliko ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii kwa mkoa wa Singida ni ujio wa G Warawara ama G Nako kwa ajili ya kuja kukiwasha ama kuwapa burudani wakazi wa mkoa wa Singida. Lakini kutakuwa na surprise yoyote ama wasanii wa ndani kuja kutoa show au ni G Warawara peke yake?
Ya, wasanii wa ndani wapo wazawa, tutawapa kipaumbele cha fungua stage ili waweze kuendelea kutumbuiza, kuleta burudani kabla ya msanii kupanda stage.
Unapozungumzia Singida, Singida imejipambanua vizuri sana na ina wasanii wakubwa wanaofanya vizuri. Bila shaka na wao watapata platform ya kutumbuiza.
Ya, lazima tuwape kipaumbele wazawa, tuwape kipaumbele, tuangalie performance yao ikoje. Inawezekana tukaleta wadogo, kumbe ni wakubwa pia.
Kwa swala la kuwakaribisha wateja waje kwa wingi, tunapotamatisha sasa, neno lako ni lipi kwa wateja wa mkoa wa Singida na viunga vyake vyote?
Neno langu kwa wateja mkoa wa Singida ni kwamba nawakaribisha sana katika eneo letu. Kuna vitu walikuwa wamevimisi sana kama hivi ambavyo tunaenda kufanya kuanzia hiyo tarehe 8 na kuendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waendelee kuja kwenye eneo letu wapate huduma nzuri na kila kitu kiko full.
Hello Singida, kwa majina naitwa Arafa. Tunawakaribisha sana Narina Empire. Tarehe 8 mwezi wa 8 kutakuwa na show ya msanii G Nako. Karibuni sana, tunawakaribisha.
Hello Singida, naitwa Amina. Tupo Narina Empire, tunawakaribisha tarehe 8, kutakuwa kuna msanii, mje kwa wingi. G Nako atakuwepo ndani, tunawakaribisha sana, karibuni.
Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa SNADAREAL TV, nikiwa bado niko hapa katika chimbo la burudani katika mkoa wa Singida Narina Empire. Hapa bana, pembeni yangu niko na msanii Singida Icon Mo Classic katika ujio wa G Warawara kutoa burudani hapa katika Narina Empire. Tapiga naye story mbili tatu, atuambie yeye kama msanii mzao amejipanga vipi. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Tuambie bwana, harakati zinaendaje?
Yeah, bless you bro.
Katika mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, trending nyingi sana, habari ni nyingi sana, nyimbo zako zile za Nipo Juu. Hebu tuambie katika ujio wa msanii G Warawara ama G Nako katika mkoa wa Singida, Kutoa burudani hapa Narina Empire. Wewe ukiwa kama msanii wa mkoa wa Singida, ujio huu wewe unaupokeaje?
Mi kwanza binafsi nimepokea kwa mapokezi makubwa, nimepokea kwa vizuri kabisa kwa sababu G Nako ni msanii mkubwa na naamini patajaa hapa siku ya tarehe 8 Agosti. So nachotaka kuambia wakazi wa Singida na viunga vyake, tunawakaribisha siku ya tarehe 8 Narina Empire, hapatoshi hapa hiyo siku.
Lakini hebu tuambie bana, wewe utakuja kuperform kutoa ladha za burudani nzuri kabisa katika Narina Empire ama wewe vipi? Hebu tuambie.
Of course mimi ni miongoni mwa wasanii ambao watamkaribisha brother G Nako, so ninachotaka kuambia ndugu jamaa, rafiki pamoja na mashabiki zangu waje kwa wingi, yeah.
Lakini hebu tuambie sasa, wewe kama wewe umejipanga vipi kukiwasha na kutoa burudani kali kali? Eh bana.
Mimi nafikiri mashabiki zangu wanajua performance waga ni hali ya juu sana, so nachotaka tu kuwasihi ni kwamba siku ya tarehe 8 wasikose hivyo.
Lakini siku ya Mwenge wa Uhuru hapa manispaa ya Singida, baada ya kuperform msanii Ben Pol, wewe pia ulipanda jukwaani ukakiwasha kinoma noma. Lakini awamu hii pia G Warawara Majinako, ukiangalia kuna ngoma kadhaa wameimba na kina Ben Pol. Hebu tuambie, wewe unajisikiaje kupanda majukwaa makubwa na wasanii wakubwa?
Mimi nachotaka kusema ni kwamba kwanza nawashukuru ndugu jamaa rafiki kwa support ambazo wanaendelea kunionyesha, hususan uongozi wa Narina Empire kwa ujumla. Wamefanya kitu kikubwa, wametuletea msanii ambaye ni msanii mkubwa, msanii ana ngoma kali. So mimi nachotaka kuambia ni kwamba tusiongee sana, tarehe 8 nawakaribisha sana.
Hebu wakaribishe kwa ile lafudhi yako ama lugha yako ile ambayo unaitumiaga ile double nini nini, hebu twende.
Hiyo shubu shabari za M double O C L O W S S Singida Icons More Classic. Bana, tunakwambia ndugu jamaa rafiki pamoja na mashabiki zangu, siku ya tarehe 8 Agosti tunakutana katika viwanja vya Narina Empire. Kutakuwa na nini? Kutakuwa na bonge moja la show ni kutoka kwa msanii mkubwa kabisa G Nako, na viingilio ni kama nilivyoambiwa hapa na uongozi wa Narina bana. Tukianza kiingilio cha kwanza nitakuwa ni meza ya VIP, VVIP ambayo ni shilingi 250,000, na mteja atapewa ofa ya wine moja pamoja na mishikaki, na pia VIP itapatikana kwa shilingi 30,000 tu mlangoni, pamoja na nomo itakuwa ni shilingi 20,000. So cha kufanya sasa, 20,000 sio hela kubwa, 30,000 sio hela nyingi. Tukutane tarehe 8.
Umetisha sana.
Nakubali, nakubali.